Inahudumia wananchi. Umeelewa? Shule inahudumia watoto wenu pia. Kwa hiyo tutegemei hapa tutakuwa tuna mivutano ile ya kibiashara. Unajua hatununui ile eneo alafu tukaanzisha shule ya English media ambayo tutakuwa tunawachaji wananchi hela. Tutafuta eneo ili tujenge shule ambayo wanafunzi watasoma bure kama wanavyosoma. Lakini uzuri wa ile eneo tunalolitafuta ni kwa sababu tunataka kuweka mabweni hapa, watoto wa kike wasiende umbali mrefu, kwa sababu umbali mrefu mtoto wa kike anaokwenda katikati vishawishi vinazidi kuongezeka, amepita vishawishi vingi. Sasa pale lazima tumsaidie amalize salama. Ndio maana mimi nimekuja mwenyewe mkuu wa wilaya ili nilione, na wewe unipe habari hapa, mzee amesemaje?
Asante mheshimiwa, nafikiri swala hili mimi nimetumwa kama mjumbe kuja kushirikiana na ninyi katika survey, lakini masuala mengine yote nadhani mzee alishamaliza na uongozi wa shule, masuala ya biashara walishamaliza. Kwa hiyo langu mimi ni kuja kuhakiki kwamba mmekuja na mmeona eneo, basi mtakavyoamua ninyi ndivyo mtakavyofanya.
Mkuu wa shule, hebu tuambie mmekubaliana nini na mwenye eneo?
Makubaliano ya hapa tulimfuata mzee, kuna heka kama mbili, akathamanisha zote kwa milioni 18, lakini bado tumetuma wajumbe kule wa bodi ya shule na kijiji kwenda kumuomba ili ipungue kidogo. Kwa hiyo mazungumzo yale bado alikuwa ameng'ang'ania kwenye hiyo 18, lakini naamini kabisa tukimshawishi vizuri,
Na nyinyi mlitaka mpaka ngapi? Mlitaka ashuke mpaka ngapi?
kwa kweli kulingana kwamba hatujapata pesa ni ngumu kujua ni kiasi gani, lakini akishuka hata chini ya 10 ni afadhali. Kwanza ni rasilimali ya kwake na sisi, sababu watoto watakao kaa hapa ni watoto wa hata wa kwake wapo. Kwa hiyo sisi tutaka tumuombe ishuke, hata ikishuka chini ya 10 itakuwa ni nzuri zaidi kwa ajili ya kusaidia.
Sasa mimi maelekezo yangu, kwa kuwa Mpanju yuko hapa anamwakilisha mkurugenzi na Mpanju ndio afisa ardhi, lakini raha ya Mpanju amekuja na mpimaji. Umeshaona?
Ndio.
Ndakachoomba kabla hamjafanya makubaliano, lazima mthamini wa ardhi, mpimaji aje na wenzetu wa idara ya ardhi ambao wako hapo watusaidie kwa ajili ya kufanya tathmini, ili tunaponunua tununue kwa kupata bei halisi ya ardhi.
Ndio. Ndio. Tathmini.
Lakini ndani yake mwambie mzee, hata ukiangalia hivi hawa mabwana watatuambia hawa, lakini kama yuko tayari mimi nimpe awamu ya kwanza ya hela. Ndani ya mwezi mmoja mimi nitampa milioni 5, nitamtafutia milioni 5 nimpe ya awamu ya kwanza, ili tukishampa hiyo milioni 5 ya awamu ya kwanza, mimi niwaombe sasa wenye viti na nimwombe mheshimiwa diwani tuzungushe vitabu, tukusanye michango. Mimi nataka hapa tusimalize mwaka huu tayari nimeshasimamisha bweni la wanafunzi hapa. Yaani mwaka huu diwani usiishe, jua liwake mvua inyeshe, mwaka usiishe hapa, lazima tuweke nini?
Bweni.
Bweni la wanafunzi kwa njia yoyote ile.
Nashukuru sana. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Mimi ndani ya mwezi mmoja sitashindwa kuwatafutia milioni 5 za kuanzia wakati mkurugenzi anaendelea na utaratibu wake wa kumalizia fedha nyingine, lakini lazima hawa wathamini.
Nashukuru sana. Tukubalia kwamba watatuanzishia bweni, tutaenda hapo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo wakitambua tena mchango wako kama serikali, kwa sababu ndicho marafiki walikuwa wanalilia tu kwamba serikali ni nini ambacho inasaidia. Kila wakija utaona wametutengenezea maabara hapa, viti vizuri, kila kitu. Wakija wanapokosa mkono wa serikali, kwa kweli wanapata shida. Lakini naamini tulivyofika ofisini kwako ulituahidi mwezi wa 8 pia utakuwa nao, na wakitambua kwamba serikali tayari imeshafika hapa na wamekubali kuchangia ili eneo kulinunua, naamini watafanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunikushukuru sana mkuu wa wilaya, kushukuru sana kweli. Sisi kama